Ni zoezi la mnada ambalo linafanyika hapa katika soko la Feri mkoani Mtwara, ambako kama inavyoonyesha idadi kubwa ya kina mama wamejitokeza kuchuuza samaki ambao wanakwenda kuwauza baada ya kukaanga, kuwachoma na wengine kuwauza wakiwa wabichi kwenye maeneo mbalimbali. Hii inadhihirisha juhudi zifanywazo na wanawake katika kujikomboa kimaisha na kiuchumi.
Shule ya kufukuza samaki kwa kweli sikuianzia kuichagulia hapa. Nilianzia Mwanza. Mimi nilikuwa nakaa Mwanza. Kwa hivyo nilianzia Mwanza kuuza sangara. Kwa hivyo nilichagua ile shughuli kwa kweli ilikuwa inanilipa na nilikuwa naendesha vizuri tu shughuli yangu.
Nilianza biashara na 1500. Kaja kununua dagaa nikatembeza mtaani. Nikauza, yani nikapata 3000. Naona siku ya kwanza nikapata 3000. Basi nikaona yani miguu nimechoka, nikaachana naye, nikasema bora ninunue dagaa nikaange.
Kila mmoja amekuwa akifanya biashara hii kutokana na mahitaji ya soko lake, kwani wapo wanaowauzia hapa hapa mjini na wengine kusafirisha maeneo mengine.
Samaki zangu ninazichoma na kaanga, nyingine zikiwa ndogo ndogo, zikiwa kubwa nabanika, natia kwenye tenga na peki, ndo napenda kuuza Newala.
Sasa hivi kwa mfano nikimaliza hapa naenda majikoni kumaliza kiwa saa 5, saa 6, saa 7. Kama hivi nilivyokuja leo nikawakausha huko.
Wakina mama wanasema uchuuzi wa samaki ni biashara iliyo na manufaa kwao kwa kuwa inasaidia kuendesha maisha na utaona manufaa zaidi iwapo utaifanya kwa kujituma.
Tunaondoa matatizo yetu, michango midogo midogo kuwasaidia kina baba kusomesha na maisha ya nyumbani. Nikaweza kupata Dar es Salaam vibanda vyangu viwili na hapa na vibanda viwili.
Manufaa mafupi sasa kutokana na mizigo tunayobeba, biashara ngumu, hazitoki kwa wakati.
Pamoja na yote, kwenye wengi pana mengi na alikosekani jambo.
Siku napata hela, siku nakata hela, ila kwa kuwa mazoea ndo kama hivyo, hatuachi kuja.
Heri Bakari ni kijana anayefanya shughuli za ukataji wa samaki Feri. Anaelezea namna anavyoshirikiana na kina mama wanaofanya uchuuzi sokoni hapo.
Nafanya nao kazi vizuri, nafanya nao kazi kama wanavyohitaji wao, kwa sababu kwanza labda niwape taarifa watu wenzangu, kufanya kazi na akina mama ni kazi ngumu sana, kunahitaji upunguze ukali.
Mwinyi Mzahina ni mwenyekiti wa soko la Feri Mtwara, anaelezea juhudi zinazofanywa na wanawake wanaofanya uchuuzi.
Wako vizuri, wanajituma. Kwa hiyo hata sisi kama viongozi inatupa hamasa na kuona kwamba watu wameamka na wanafanya shughuli zao, kwa sababu hili soko limebeba ajira za watu wengi.